Mpenzi mtazamaji, welcome to Amfree TV. Don't forget to subscribe, comment and share. Katika pilika pilika zangu za siku hii ya leo, nimeweza kufika katika kijiji kimoja ambapo niko nafanya kitu. Kwa nini wanaume wanatairi? Kwa nini? Ni swali ambacho kimenisumbua akili yangu sana, na pengine ningeweza tu kupata majibu kamili kutoka kwa hichi kijiji. Kama mnavyoona, leo tumetembea katika kijiji fulani huku, na swali ni kwa nini wanaume wanatairi? Tumeshapata mtu. Karibu mzee, karibu.
Asante.
This is Amfree TV.
Oh, Amfree TV.
Karibu sana.
Asante.
Kwa hivyo mzee, nina swali.
Naam. Ehe, bila shaka.
Kwanza umetairi?
Kutairi nayo nimetairi. Nilitairi mwaka wa 1973.
Vizuri kabisa.
Nilitairi vizuri.
Kwa hivyo mzee, unaweza tuambia kwa nini watu wanatairi?
Ndio, kitu ambacho kinafanya watu wanatairi ya mara nyingi watu hutairi ili waweze kukojoa mbali.
Kukojoa mbali.
Naam.
Kwa hivyo unajaribu kumaanisha mwenye hajatairi hawezi kojoa mbali?
Ndio. Kawaida mtu kama hajatairi, yeye hawezi kukojoa mbali.
Ndio.
Hana uwezo wa kukojoa mbali. Naam.
Kwa hivyo ushauri wako ni upi?
Mimi kitu ambacho ningeweza kushauri ni kwamba vijana, tafadhali mjitokeze mkaweze kutahiriwa ili mkaweze kukojoa mbali. Sana sana kuna hata huyu kijana anaitwa Shaling David na kuna huyu kijana anaitwa Injusi na Embulu. Mara nyingi wanapenda kurandaranda tu vijijini lakini hawajatairi. Kwa hivyo mimi ningependa wajitokeze watairi ili wakaweze kukojoa mbali.
Sawa sawa mzee. Kwa hivyo huyu kijana Shali Devi na kina Injusi wa na Embulu hawajatairi.
Hawajatairi wajitokeze tafadhali, wakaweze kujitokeza ili wakaweze kutairi.
Asante mzee, karibu sana.
Asante. Mimi sina mengi. I don't have much more to say.
Yes.
But thank you, very important.
Okay. Welcome mzee.
Thank you.
Kwa hivyo vijana mjitokeze muweze kutahiri ili mkaweze kukojoa mbali. Kama hujatahiri huwezi kojoa mbali. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Welcome.